Wewe vipi kuhusu hela yangu? Maana naona siku zinaenda tu, afu ongei chochote, umenyamaza. Mimi nataka hela yangu bwana.
Ah, mbona unakuja moto bwana? Hela yenyewe kwani shilingi ngapi? Mbona unataka kuzalishana mbele za watu na unakuja moto wakati jambo lenyewe la siri nimekwambia. Wewe tulia, masuala haya hayahitaji haraka. Mimi si nimekwambia tulia, hela yako utapata.
Wewe usiniletee mdomo wewe. Wiki inaisha sasa hivi. Hela hutaki kunipa, unanizungusha zungusha tu. Mimi ndo nayeongea na watu wako. Unajua ile kazi niliyofanya ni ngumu, afu unaniambia kazi nyepesi. Wewe, hii hela utanipa nakwambia. Yaani hii hela utanipa. Labda sio mimi. Sasa sikia. Nakupa masaa haya 5. Usiponipa hela yangu ndo utanijua mimi nina akili mbovu au nini. Namfuata huyo ambaye mmemficha hiyo siri nikamwambie. Nyesi mnajifanya wahalifu. Nyesi mnajifanya wahalifu. Afu hela za watu hamtaki kutoa. Naenda kufuata, naenda kusema. Sasa tuone utanifanya nini nikishaenda kusema na hela yangu hamtaki kunipa.
Mbona kwa hivyo? Wewe tulia, mimi si nilikwambia mchongo mzima jinsi ulivyo. Sasa masuala ya hela wewe unawaza nini? Mimi nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Wewe unakuja moto. Tulia, hela ipo. Wewe usiwaze, lako utapewa.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti mama.
Kaka, vipi tena?
Wakaka, si nimetoka chachi mwanangu. Nimepita kule chini na njia bondeni kule mwanangu. Nimekutana na miamba wawili mwanangu, amenikandamiza kweli kweli mpaka sauti yani.
Unajua mshikaji yuko serious sisi. Wewe sisi mchana sasa hizi nani akukabe? Ila kuna jambo aliko sawa hisi. Bora umekuja. Maana hapa mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mawazo ambayo hata sielewi ningeanzia wapi hili swala. Bora umekuja tuangalie ni jinsi gani na nani. Hapa sasa cha kufanya wewe tulia kwanza, jisafishe nguo zako hizo tuangalie tunafanyaje.
Sasa mwanangu, jambo gani wakati mimi nakuelekeza mwanangu, nimekutana na mkasa mwanangu huko, hata hujali tu unaniambia kuna jambo gani sasa mwanangu?
Sasa mwanangu, hili jambo mimi mwanzo nilikuwa nachukulia kama utani. Lakini nimefikia pabaya kinoma. Yule dogo Cleophas mkumbuka rafiki yake Comrade kanipigia. Kanipigia sasa tuonane kule bondeni. Nikamfuata, lakini maneno ambayo ameniambia, anaona kuna siri kubwa ambayo inaendelea mkumba mdogo wangu. Na yule dogo anajua. Mara kwanza kaniambia kuna kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya kwenda kumtoa mdogo wetu. Na ambacho anakuja kunishangaza zaidi, anasema mdogo wangu eti katekwa. Wakati ile siku tumefika tunaona kabisa polisi anamchukua anaondoka naye. Lakini baada ya kumkazia kwa kuuliza uliza vizuri, anaona ni mtu ambaye anajing'atang'ata, anaona kuna siri ambayo ipo pale. Maana akasema hii swali itabidi tuangalie tunaanzia wapi yani. Maana mimi mwenyewe hapa sasa inanichanganya. Hata ukisema nimhusishe wakili wangu atahusika nini kwenye mambo ya utekaji? Na kabisa pale naona kabisa polisi ndo anamchukua mtu. Sasa anaanza kuniambia sijui eti mdogo wangu katekwa na sijui polisi wamempigia simu sema apeleke kiasi. Sasa kiasi na polisi na hela lini na lini. Unajua ananichanganya.
Sasa sikia ndugu yangu, mimi hapa naona kuna plani moja inabidi tuicheze. Yaani hapa lazima tu kuna Halo. Safi kwema. Msituni.
Msituni tena?
Kuna issue gani kwani?
Ndio msituni sasa? Kwani we nani? Uwezo kaniambia hivyo mtu sikufahamu we nani?
Huyo nani bwana anayekupigia?
Yaani mwanangu sielewi hata ni. Kuna mtu kanipigia simu namba ni ngeni, alafu najaribu kumuuliza nani asemi, anaisha tu kuniambia kuna jambo la muhimu sana tuonane hapa chini msituni. Sasa sielewi. Mimi msituni naendaje na mtu simfahamu?
Msituni tena?
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli.
Halo?
Halo, kijana wangu.
Naam bosi. Kwema?
Kwema.
Ah, bwana, hii issue ilipofikia ni ngumu sana. Unajua Tina ameshaanza kuzingua kuhusu swala la pesa, naona kimya mpaka sasa hivi. Sasa kuna kuelekea Tina anaweza akavujisha hii siri, maana alipofikia sio pazuri.
Kama anasema hivyo inabidi auawe Tina.
Sawa sawa bosi.
Inatakiwa ongee chochote kile kitu.
Sawa sawa. Tina utakusamehe.
Samahani kaka.
Ehe, nikusaidie nini dadangu?
Kakaangu.
Ongea, nikusaidie nini? Mimi nina haraka.
Taratibu kaka, kuna kitu nataka nikwambie, afu ni cha muhimu.
Wewe sister, uko serious. Sio kila mtu ambaye anapita njiani labda mtu akumsamehe.
Hamna kaka, Nakwambia unisikilize tu.
Watu wana stress zao. Niambie una shida gani?
Kuna kitu cha muhimu nataka nikwambie. Ungenisikiliza dakika moja.
Sisi tungeniacha, nina mambo mengi yananisumbua kichwa changu. Ungeniacha ni. Yaani mtu ananisamisha hata ueleweki sijui mambo gani. Sio ongea, mimi nakusikiliza. Vipi wewe sister?
Wewe unajifanya mgumu, unaweza ukafia hapa hapa leo, nakwambia.
Samehe.
Hapa inabidi ongea kakako live.
Akusaidie wewe, ongea naye kakako live, mwambie chochote.
Kaka nisaidie kaka. Mimi nakufa, nisaidie. Kaka nisaidie kaka, nakufa.
Bosi, nadhani kila kitu kiko tayari na video ninao mkononi hapa. Ndio. Ndio.
Wewe tena. Ehe. Kipi ambacho kimekuleta hapa? Na umejuaje kuwa nakaa hapa?
Samahani kaka, nimekufuatilia toka kule. Kuna kitu mimi nataka niongee na wewe kama utojali.
Ehe. Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia? Maana toka kule unanifuatilia, tumekutana njiani, nimekukataa, bado naendelea mpaka nyumbani nimekuja hapa. Kitu gani ambacho unataka kuniambia sasa hivi?
Nisikilize. Kuna kitu nakijua kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu? Okay, ingia ndani. Karibu ndani.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa.
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Tulia wewe, hamna cha Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ufikishe ujumbe nitakao kuambia hapa sasa hivi.
Sasa ujumbe gani ndugu yangu? Yaani tangia nimefika hapa hata kuonekana kufunua sura yako hutaki nikuone. Sasa ndugu yangu kweli. Sasa ujumbe gani ndugu yangu? Mimi nitafikisha ujumbe gani? Yaani afadhali hata ningekuwa nakuona usoni sasa.
Kaka nisaidie kaka. Mimi nakufa, nisaidie. Kaka nisaidie kaka, nakufa.
Ehe. Naomba niambie vizuri. Umesema kuna kitu ambacho nakijua kuhusu mdogo wangu. Kitu gani hicho ambacho nakijua hasa kuhusu mdogo wangu wewe? Wala sasa hizi mdogo wangu ni wiki ile. Sijui muona nani. Tumeenda pale amekamatwa, hatuelewi amepelekwa kituo gani, tunahangaika kila kituo cha polisi, hatujui, hatumuoni, kila kituo hayupo, na hawana taarifa naye. Wewe umeniambia kuna kitu nakijua, ni kitu gani hicho hasa ambacho nakijua kuhusu mdogo wangu?
Samahani kaka, samahani kwa hiki ninachoenda kukuambia. Kuna kitu kinanisumbua kwenye akili yangu. Taomba tu nisamehe kwa hiki ambacho taenda kukiongea. Mdogo wako hajakamatwa na polisi.
Hajakamatwa na polisi?
Hajakamatwa na polisi. Huu ni mchezo ambao nilipewa hiyo kazi na Cleophas na kundi lake. Lakini mimi naona kila nikikaa roho inaniuma, nafsi inanisuta. Samahani kwa hili kakaangu.
Oh. Cleophas. Inamaanisha mchezo ndo akupa wewe. Jesus. Kwa hiki ulichokifanya Cleo, lazima utalipia tu.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa.